السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam, tunaendelea na silsila za durus za aqida, somo la aqida, somo la la ilaha illa Allah, tukisoma kitabu Tauhid li Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Tukitegemea sharhi ya Sheikh Muhammad Al-Uthaymeen rahimahullah, Al-Qawl Al-Mufid ala Kitab At-Tauhid. Bado Sheikh rahimahullah anaendelea kutukumbusha ile sababu kubwa iliyowafanya wanadamu wamshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh anasema babun ma jaa anna sababa kufri bani adama wa tarkihim dinahum huwa al-ghuluw fi as-salihin. Asema Sheikh rahimahullah, sababu kubwa iliyowafanya wanadamu wamshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na waache dini yao, huwa al-ghuluw fi salihin, ni kule kufanya ghuluu katika watu wema. Maana yake al-ghulu kama tulivyosema katika darsa iliyotangulia, al-ghulu ni kule kupita mipaka na kuzidisha, ima katika mapenzi, kumpenda yule unayempenda, au katika sifa, kumsifu, au katika ibada, ukazidisha na ukaruka ile mipaka ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea. Sasa sababu kubwa ya kuwafanya wanadamu wamshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kupitia kwa hii al-ghulu fi salihin, kupita mipaka katika kuwatukuza na kuwasifu na kuwapenda wale watu wema, mpaka wakafanya wao pia wana ile martaba ya uluhiyya, kwamba wao pia wanafaa kuombwa, wao pia wanaweza kukusaidia, wao pia wanaweza kuondoshea matatizo. Hii ndio maana al-ghulu fi salihin, kuruka mipaka aliyotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu hawa wema, kama ni mitume, kama ni malaika, kama ni auliya usalihin, mpaka tukuwafikisha wao kwamba martaba, kile cheo ambacho hawafai kufikishwa cheo kama hiko. Sheikh rahimahullah ametuelezea dalili katika Qurani, tumesoma zile aya, na leo tunaangalia upande wa hadith, sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye je, alitufundisha nini Katika swala hili la al-ghulu, kuzidisha na kupita mipaka katika kuwatukuza wale watu wema. Hadithi ya kwanza asema Mtume sallam, hadithi sahih iliyokuja kwa kupitia kwa Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la tutruni kama atrat an-nasara ibn Maryam innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu. Hadithi hii imekuja kwa kitabu cha Sahih al-Bukhari, ni hadithi sahih. Mtume anasema katika hadithi hii akizungumza na umma, ummati tauhid, umma wa la ilaha illa Allah, akiwaambia la tutruni, enyi Waislamu, msinisifu mimi mpaka mkapitisha mipaka. La tutruni ay la tamdahuni fataghlu fi madhi kama ghalat an-nasara, msinisifuni mimi mpaka mkapita mipaka katika kule kunisifu. Kama atrat an-nasara ibn Maryam, kama vile manasara wa Kristo walimsifu Mtume Isa alayhi salam mpaka wakamfikisha kiwango ambacho kwamba hastahiki. Kwa hivyo la tuturuni, la tamdahuni, sitaki kusifiwa sifa ambazo kwamba sistahiki kusifiwa nazo. Na hii ni tahadharisho kubwa kabisa. Mtume sallam anatahadharisha umma, msije mkafanya kama vile waliofanya manasara wale wa Kristo, walimsifu Mtume Isa alayhi salam mpaka wakamfikisha kiwango kwamba yeye ni Allah, huwa Rabb, yeye ndiye Mungu. Kwanza walianza kwamba yeye ni sehemu ya Mungu, kisha wakaja akasema yeye ni mwana wa Mungu, kisha akafikia sehemu daraja kubwa zaidi akasema huwa Allah, yeye ndiye Mungu anafaa kuabudiwa. Yote haya sababu yake ni kitu kimoja peke yake, al-ghulu. Ni al-ghulu, ni kule kupita mipaka katika sifa au katika kumtukuza yule unamwona kwamba huyu ni mtu mwema, ni mtu mzuri. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anatahadharisha ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kweni na tahadhari, msije mkasema sisi tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kwa mapenzi yake tutamsifu vile tunavyotaka sisi. Kila mmoja aseme vile atakavyosema, kwa kigizio pengine kwamba sisi tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sema vile unavyotaka sema, bila ya kuangalia ile mipaka ya kisheria aliyotuwekea Mtume Muhammad sallam. Kunipenda, mnipende kiasi gani? Je, mapenzi yangu yanakuwa ni mapenzi gani? Kwani kila mmoja tu afanye vile anavyotaka mpaka muingie katika shirki, mshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kudai kwamba sisi tunampenda Mtume sana, tunamsifu sana Mtume sallam, mpaka mnafika sehemu ambao tunakuwa sawa na wale manasara. Mtume Muhammad sallam alikuwa na hofu kubwa kabisa, hofu kubwa kwa umma wake. Na hofu yake kubwa ilikuwa ni katika aqida, aqida la ilaha illa Allah.
Umma utakaokuja baada ya kuondoka yeye usije ukabadilika, kubadilisha msimamo wa la ilaha illallah, wakawa kama wale Mayahudi na Manasara. Waqalat alyahudu Uzairu ibn Allah waqalat an-nasara al-masih ibn Allah. Mayahudi wakasema Uzair ni mwana wa Mungu, Manasara akasema Isa ni mwana wa Mungu, kisha mwisho akaishia kwamba yeye ndiye Mungu, yeye ndiye anafaa kuabudiwa, yafaa kuombwa. Ukiwa na shida zako basi mwelekeze yeye peke yake, mwite ya Isa. Na leo utaona Waislamu wameingia katika yale matahadharisho aliyotahadharisha Mtume sallam, yale madhambi ya shirki kupitia njia al-ghulu, kwamba wao wanampenda Mtume Muhammad sallam au wanamsifu sana Mtume Muhammad sallam. Mtume Muhammad sallam ametuwekea kiwango katika sifa. Asema la tutruni kama atrat an-nasara ibn Maryam, enyi Waislamu msinisifu mimi kama vile walivyofanya manasara wakamsifu Isa alayhi salam mpaka wakamfikisha kiwango ambacho hastahiki kupewa cheo kama kile cheo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapa Muislamu atakuwa na hamu ya kujua, je, tukusifu vipi? Ewe Mtume Muhammad, wewe watukataza la tuturuni, msinisifu mimi, msipite mipaka katika kunisifu mimi. Je, tukusifu vipi ya Rasulullah? Yeye mwenyewe Mtume sallam anatujibu katika hadithi hii, anasema innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu, hakika yangu mimi abdun, ni mja wa Mwenyezi Mungu, ni mja, abdun ni kiumbe kama viumbe vingine. Mwenyezi Mungu amenichagua kuwa mtume. Kwa hivyo innama ana abdun, mimi ni mja, sina sifa ziada. Sifa yangu ya ziada faqulu abdullahi wa rasuluhu. Hii ndio sifa kubwa kabisa Mtume Muhammad sallam, semeni Abdullah wa rasul, mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wa Mwenyezi Mungu. Ukimsifu Mtume sallam kwa sifa hizi mbili, basi wewe umempatia cheo chake, na umehakikisha kwamba Mtume Muhammad sallam ni Abdullahi wa rasul, na hakuna sifa nzuri au bora zaidi kushinda zile sifa ambazo Mtume Muhammad sallam yeye mwenyewe ametufundisha, au katika Qurani zimekuja au imekuja yale mafundisho kutufundisha kumsifu Mtume Muhammad sallam kiasi gani, kiwango gani. Innama ana abdullahi wa rasul, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mlango wa sifa ya kumsifu Mtume sallam tumewekewa mpaka huu. Ukifungua zaidi utaingia katika mambo mengine. Mwisho wa kumsifu Mtume sallam ni kusema Abdullahi wa rasulu. Na hizi ndizo sifa kubwa kabisa ya mitume wote. Mitume wote walikuwa ni ibadullah, walikuwa ni waja wa Mwenyezi Mungu, wale ambao waliojitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwabudu Allah peke yake bila kumshirikisha Allah na kitu chochote au na mtu yote. Walikuwa ni wale ambao kwamba waliopewa risala ar-rusul, ujumbe wa Mwenyezi Mungu kufikisha kwa umma. Sasa wewe leo Muislamu ukija ukianza kuzidisha mambo mengine katika kumsifu Mtume swalla sallam, ukapita mipaka, basi kwa hakika utakuwa umetoka katika yale mafundisho aliyofundisha Mtume swalla sallam. Faqulu Abdullahi wa rasul, Semeni ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Sasa tunaona kwamba kwa hadithi hii ya Mtume Muhammad sallam ile hatari kubwa kabisa ya al-ghulu, al-ghulu fi al-madh wal-ghulu fi al-mahabba wal-ghulu fi al-ibada, ile kupita mipaka, kuruka mipaka katika kusifu, ima kumsifu Mtume sallam au kusifu wale watu wema, au kupita mipaka katika mapenzi, ukaanza kusema maneno ambayo kwamba hayamo katika sheria bali ni mbali kabisa. Kipiga mfano katika wale ambao kwamba wanasema wao wanampenda Mtume Muhammad sallam, kisha wanamsifu kwa sifa ambazo kwamba hastahiki Mtume sallam. Yule mmoja anasema katika beti yake ya shi'r, fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmu al-lawhi wal qalam, wa min ulumika ilmu al-lawhi wal qalam. Anamsifu Mtume sallam akisema kwamba wewe Muhammad, hakika ilmu yako unayojua ni ile ilmu ambayo kwamba ya lawh wal qalam, lawh al-mahfuz. Unajua ilmu iliyoko kule katika lawh al-mahfuz, maana ilmu al-ghaib. Mtume Muhammad sallam anajua ilmu al-ghaib. Hii ndio makusudio ya ilmu al-lawh wal qalam. Huyu shair kwamba yeye anadai kwamba anampenda Mtume sallam, anamsifu kwa sifa ambazo kwamba hastahiki, kwa sababu Mtume Muhammad sallam hajui ilmu al-ghaib. Ilmu al-ghaib ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa allamul ghuyub. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayejua yale yaliyofichika yote, yale yaliyomo katika lawhil mahfudh. Hakuna kiumbe yoyote na ambaye kwamba ana ilmu ya lawhil mahfudh. Sasa huyu anapita mipaka mpaka anafanya Mtume sallam anajua ilmu al-ghaib, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Quran aya chungu mzima zimekuja akisema kwamba Mtume Muhammad sallam hajui ghaib wala hana ilmu al-ghaib. Katika aya ya surati al-A'raf Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Mtume Muhammad sallam, atuambie sisi wafuasi wake, akisema qul la amliku li nafsi naf'an wala dharran walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wama massani as-su. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha aqida la ilaha illa Allah kisawasawa, akimwambia Muhammad, ya Muhammad, waambie, qul, waambie wafuasi wako, la amliku li nafsi naf'an wala dharran. Jambo la kwanza hilo, sina uwezo kabisa wa kusaidia nafsi yangu, sina uwezo, uwezo na Mwenyezi Mungu peke yake, kusaidia nafsi yangu nikiwa na shida pengine niondoshe shida zile, au nikiwa nataka maslaha manfaa nijipatie, sina uwezo huo. La amliku nafsi, sina kabisa uwezo huo. Huo ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair. Jambo la pili, waambie tena, lau ningejua ilmu al-ghaib, Mtume anasema hivyo, lau ningejua ilmu al-ghaib lastakthartu min al-khair, basi ningezidisha kufanya khairi nyingi, kwa sababu ningejua ilmu al-ghaib, ningejua siku yangu ya kufa nitakufa lini, ningefanya bidii zaidi kufanya mambo ya khair. Lakini hajui ilmu al-ghaib Mtume Muhammad sallam. Wama massani as-su, na lau ningejua ilmu al-ghaib basi singefikiwa na mambo mabaya au mitihani ya kilimwengu. Na tunajua Mtume Muhammad sallam amefikiwa na mitihani ya kilimwengu, Amekwenda jihadi akapigana, akajeruhiwa, pata matatizo, mitihani. Sasa huyu anasema wa min ulumika ilmu al-lawhi wal qalam, kwamba Muhammad anajua ilmu al-ghaib. Kwa hakika huyu amepita mipaka. Ni ile al-ghulu aliyokataza Mtume Muhammad sallam, la tutruni, msinisifu mimi mpaka mkapita mipaka, mkaruka mipaka aliyotuwekea Mtume Muhammad sallam. Hii ni hadithi muhimu kabisa, takana Waislamu wasomeshwe, wajue, wafahamu. Waislamu wengi hawajui. Sisi Uislamu wetu wa leo ni Uislamu tu wa kuangalia watu vile wanavyofanya. Kisikia mtu anapiga makelele, anampenda Mtume, analeta maneno ambayo kwamba yako nje ya sheria, basi na wewe unafanya hivyo hivyo. Unaona kwamba hii ndiyo dini. Lakini dini ni hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dini ni aliyofundisha Mtume Muhammad sallam ya aqida ya la ilaha illa Allah. Aya ziko nyingi sana. Utaona wale ambao mifano mingine, mifano ni mengi, wanaodai kwamba wanampenda Mtume Muhammad sallam, wakifikiwa na shida na matatizo, kwanza wakitamka wanasema ya Rasulullah, ya Rasulullah aghithni, ya Rasulullah aghithni, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu nisaidie. Akiwa unaona kwamba haya ndio mapenzi ya kumsifu Mtume sallam, kwamba yeye pia ana cheo cha kuweza kusaidia, kuondoshea matatizo, kuondoshea shida zako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya tuliyosoma ya kwanza tu, qul, waambie, la amliku li nafsi naf'an wala darran, mimi sina uwezo wa kusaidia nafsi yangu. Yeye mwenyewe hana uwezo. Sasa itakuwaje wewe umwombe mtu ambaye kwamba hana uwezo? Hana uwezo wa kusaidia nafsi yake Mtume Muhammad sallam, isipokuwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe Muislamu ukipata shida na kupiga kelele ya Rasulullah, au wengine kwa lugha za kinyumbani kwamba anasema Mtume simama, mtume wangu, mtume wetu. Yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallam anakufundisha katika mafundisho ya aqida la ilaha illallah, anakwambia idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Ewe Muislamu, ukitaka kuomba muombe Mwenyezi Mungu peke yake. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallam katika hadithi sahih, hadithi ya Ibn Abbas, idha sa'alta fas'alillah, ukipata shida na matatizo wataka kumwomba yule akusaidie, basi sema ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Hayy, ya Qayyum. Inua mikono juu muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiseme ya Rasulullah, ya Abdul Qadir Jailan, ya Awais, ya fulan. Hizo ni shirki zote. Mtume Muhammad sallam amefunga mlango huu kwa aqida la ilaha illallah. Idha sa'alta fas'alillah. Haya ndio mafundisho yake Mtume Muhammad sallam ya tauhid. Ingekuwa kuna nafasi ya kumwomba yeye, basi angetuambia katika hadithi, idha sa'alta fas'alni, ukiwa kuomba basi niombe mimi kwanza, thumma is'alillah, kisha muombe Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume Muhammad sallam amekuja na aqida sahiha ya la ilaha illallah, idha sa'alta fas'alillah, ukiwa na shida na matatizo muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada basi omba msaada kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio aqida ambayo kwamba kisawasawa aliyotahadharisha Mtume Muhammad sallam, alghulu, kule kupita mipaka katika kumsifu Mtume sallam, mpaka inafika kiwango sasa anayefaa kuomba ni Mtume peke yake, sio Mwenyezi Mungu tena. Na haya ndio yale aliyokuwa na hofu nayo Mtume Muhammad sallam pale aliposema la tutruni kama atra'atin nasara ibna Maryam.
Msinisifu mimi mkapita mipaka kama vile walivyofanya Nasara, Wakristo wakamsifu Isa alayhi salam mpaka wakamfikisha kiwango ambacho kwamba hafai. Utasikia hao ndugu zetu wakipata matatizo, kwanza wakisema, utasikia mtu anasema Jesus Christ, oh Jesus Christ, ewe Isa nisaidia. Ndio maana yake nisaidia Isa. Na sisi leo tutapata baadhi ya Waislamu wakifikiwa na matatizo, neno la kwanza ya Rasulullah, wengine ya Ali, ya Hussein. Yale waliotahadharisha Mtume sallam katika al-ghulu ndio yale ambayo kwamba tunaona leo Waislamu wameingia katika shirki hii ambayo kwamba ni shirki kubwa kabisa. Mtume Muhammad sallam yeye mwenyewe ametufundisha kwamba ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Ikiwa dua ni ibada, basi anayefaa kuomba ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hakuna mwanadamu mwingine. Sasa ni Uislamu asome aqida, tauhid ya kisawasawa. Sisi shida yetu leo kubwa ni kwamba hakuna aqida, hatusomi aqida. Dini yetu ni dini tu ya kuigiza watu wengine vile wanavyofanya. Sasa ilipokosekana taalim ya aqida, ndio tunaona Waislamu wanaingia katika ghulu fi mahabbati rasulillah, ghulu fi madhi rasulillah, kupita mipaka na kuzidisha katika mapenzi ya Mtume sallam na yale madhi kule kumsifu Mtume Muhammad sallam. Tukimalizia hadithi ya pili ambayo imekuja katika Musnad ya Imam Ahmad ibn Hanbal, masahaba walisema siku moja walipokutana na Mtume sallam, wakasema ya Muhammad, ya sayyiduna wa ibnu sayyidina wa khairuna wa ibnu khairina. Wale masahaba walimsifu Mtume sallam kwa nia mzuri, akisema ya Muhammad, ewe Muhammad, ya sayyiduna, ewe bwana wetu, wa ibnu sayyidina, na mtoto wa bwana wetu, wa khairuna, na mbora wetu, wa ibnu khairina, na mbora wa na mtoto wa bora wetu. Wao wanakusudia ni kumsifu, kwa sababu Mtume sallam ni sayyid, hakuna sayyid, huwa sayyiduna taban, yeye ndiye bwana wetu ambaye kwamba alituonesha njia za sawa, kutufundisha Qur'ani na Sunna. Lakini msikilize Mtume Muhammad sallam aliwaambia nini hawa. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume alisema baada ya kusikia maneno ya sayyiduna wa ya khairuna, ya ayuha nnas, enyi watu, alaykum bitaqwakum, kwanza na usieni muogope Allah subhanahu wa ta'ala, shikameni ni na taqwa, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yastahwiyannakum ash-shaytanu, na wala shaitani asije akaubadilisha akawadanganya. Ana Muhammadun ibnu Abdullah, mimi ni Muhammad mtoto wa Abdullah, Abdullahi wa rasuluhu, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allah. Ma uhibbu, sipendi wala sitaki, an tarfa'uni, mniinue mimi, fawqa manzilati, juu ya kile cheo ambacho kwamba anzalani Allah, alionipatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sitaki ziada hiyo. Nisifuni kwa sifa zile ambazo kwamba na kile cheo alionipatia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa cheo alionipatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Abdullah wa Rasuluhu, ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa angalia mafundisho ya Mtume Muhammad sallam, anaofundisha masahaba, anaweka sawa katika aqida la ilaha illa Allah kisawa sawa. Wao masahaba waliona kwamba ni jambo zuri kusema sayyiduna Wa khairuna taban, Mtume Muhammad sallam ni sayyiduna, ni khairuna, ndiye bora wa viumbe vyote. Lakini Mtume Muhammad sallam anafundisha adab, anafundisha tauhid, anafundisha kwamba hakuna ghulu katika kumsifu Mtume Muhammad sallam. Tumsifu kulingana na vile alivyotuamrisha yeye. Ma uhibbu, asema sitaki wala sipendi, an tarfa'uni fawqa manzilati, muniinue mimi juu ya kile cheo ambacho kwamba anzalani Allah, alinipatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Abdullahi wa rasul. Nafikiri lau Waislamu wangejua akida hii ya Mtume Muhammad sallam, basi ingekuwa hakuna matatizo tena, hakuna makelele wala fujo wala kupita mipaka katika kumsifu Mtume Muhammad sallam, kwa sababu haya maneno yako wazi kabisa, ni maneno yako wazi, hayana pengine ndani yake kuna mambo ambayo hayafahamiki, yote yako wazi. Ni Waislamu kusoma na kujua. Lakini tulipokuwa hatujui, hatusomi, ndio sasa tumeingia katika al-ghulu, sababu hii kubwa ambayo iliyofanya wanadamu kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallam kutufundisha sisi Waislamu tujiepushe na ghulu, kule kuzidisha katika sifa za Mtume Muhammad sallam, kuzidisha katika mapenzi ya Mtume Muhammad sallam, mapenzi yake tumpende vipi? Mwenyezi Mungu anatufundisha tumpende vipi. Allah anasema katika Al Imran, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Waambie wafuasi wako wanadai kwamba wanampenda Mtume, wana mapenzi, basi waambie in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni yuhibbukum Allah, nifuateni mimi, ai mfuateni Mtume Muhammad sallam. Mkimfuata Mtume Muhammad sallam, yuhibbukum Allah, mtapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mtapata mapenzi ya Mtume Muhammad sallam. Lakini almahabbatu hiya alittiba', mahaba, mapenzi ya Mtume Muhammad sallam ni kule kumfuata Mtume Muhammad sallam kwa yale aliyokuja nayo, sio kuzusha na kuleta mambo ya bid'a katika ibada, kufanya ghulu, kufanya mambo ambayo kwamba nje na mafundisho ya Mtume Muhammad sallam. Kwa hivyo tuwe na tahadhari kubwa kabisa ya alghulu, tujiepushe na ghulu, kupita mipaka katika kumsifu Mtume sallam, kupita mipaka katika kumpenda Mtume Muhammad sallam, kupita mipaka katika kufanya ibada, kuzidisha ibada ambazo kwamba zikufundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan salihan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.